Vipi ndugu yangu?
Ah, fresh, mambo vipi?
Fresh, mambo yanasemaje?
Ah, kama kawaida.
Ah, bwana nikupo na kuja kwako hapa. Kuna taarifa nimezipata hapa kwamba mdogo wako amedondoka.
Eh bwana. Mdogo wangu gani?
Mdogo wako Asha.
Saa ngapi?
Ah, mida si mirefu. Nikasema nikukimbilie ili nije nikupe taarifa.
Ah, basi bwana mimi nashukuru kwa taarifa. Ila ngoja kwanza mimi niwahi sasa.
Ah, basi ngoja tuongozane.
Maana hiyo ishakuwa tatizo hili.
Halo? Halo? Nimeshafika, uko wapi? Niko hapa nyumbani kwako. Hapo.
Karibu.
Asante.
Karibu kitandani.
Ah, asante. Za leo?
Safi, mambo vipi?
Poa za hapa.
Salama. Samahani kwa usumbufu.
Bila samani.
Mimi nimekuita na matatizo.
Ndiyo.
Mdogo wangu anasumbuliwa, anaumwa na inahitajika nimpeleke hospitali.
Ndiyo.
Anatakiwa afanyiwe upasuaji. Kwa hiyo na shida ya pesa shilingi milioni 1 uniazime.
Pole sana Malibichi.
Asante.
Ila mimi kiasi cha pesa ulichokitaka sina.
Laya, naomba unisaidie kama binadamu mwenzako, kama jirani yako, nina matatizo na wewe ndo msaada wangu, sina mtu mwingine wa kunisaidia. Tafadhali Laya, naomba unisaidie.
Mimi sina pesa. Kiasi cha pesa ulichokitaka mimi sina. Hata kakaangu pia hana.
Ila Laya, mimi labda nikwambie kitu kimoja, sio kama labda kwamba mimi nataka nikudhulumu. Mimi nataka nifanikishe tu hili tatizo la mdogo wangu. Nikishafanikisha hili, mdogo wangu akipona, mimi hiyo pesa nitaitafuta na nitakurudishia, nitakurudishia yote. Kwa hiyo tafadhali naomba unisaidie Laya, naomba nisaidie.
Nimeshakwambia sina pesa, naomba unielewe. Ningekuwa nayo ningekupa, lakini hicho kiasi cha pesa ulichokitaka shilingi milioni 1 mimi sina, naomba unielewe. Ila sasa kama utapiga simu unahitaji kuongea na mimi, naomba uongee tu mambo mengine, usiongee tena kuhusu masuala ya pesa. Mimi sina, nimeshakwambia.
Sawa Laya, ila mimi shida yangu ilikuwa ni hiyo tu, sina shida nyingine. Sawa, sina cha kuongea chingine, tatizo langu ilikuwa ni hilo tu basi, ila kama imeshindikana basi sina jinsi.
Haya, sawa, kwa hiyo.
Asante Laya.
Haya, bye.
Mdogo wangu Nikwambie tu kwamba mimi kaka yako napambana, natafuta pesa ili tufanikishe kuondosha ugonjwa wako, kwa sababu najua kama unahitaji ufanyiwe upasuaji. Kwa yote kwa yote napambana ili nipate pesa ili tulimalize hilo tatizo lako. Okay. Na kingine labda nikwambie kitu kimoja kwamba usiwe na pressure, yaani usiwaze sana kuhusiana na ugonjwa wako. Umeelewa?
Sawa kaka, nimekuelewa.
Yaani ukiwaza sana, ukifikiria sana ugonjwa wako basi unapandisha pressure. Na mwisho wa picha unaweza kukuta ugonjwa unakuwa mkubwa. Kwa hiyo relax, kuwa free. Umeelewa mdogo wangu?
Nimekuelewa kaka.
Na kingine nikwambie vile vile kwamba mtangulize Mungu mbele. Kwa sababu kila mtihani Mwenyezi Mungu ndo anauleta na yeye ndo anajua jinsi ya kumsaidia mwanadamu au ya kumuondoshea lile tatizo. Kwa hiyo yote kwa yote, mdogo wangu, fanya sana maombi, kwa ufupi mtangulize Mungu mbele. Sawa mdogo wangu?
Sawa kaka, nimekuelewa.
Basi nashukuru kwa kuelewa. Mungu atakusaidia.
Sawa.
Sasa hivi
Sawa.
samahani Laya, mimi nimekuja kwa mara ya pili.
Bila samani.
Nimekuja Laya, naomba unisaidie. Mdogo wangu anaumwa sana. Tafadhali naomba unisaidie Laya.
Hivi wewe Maribiche, una akili kichwani mwako kweli? Kwa nini unapenda kuniharibia siku? Yaani umezunguka hakuna kwingine, lazima uje kuniumiza nafsi yangu, si ndio? Kwa nini unapenda kuniharibia siku? Wewe umenikataa, usingenikataa, hilo tatizo dogo sana kwangu. Sijui unanielewa?
Laya, mimi labda nikwambie kitu kimoja. Hizo habari tunazoziongelea au sio muda wake. Mimi naomba hizo tungeziweka kwanza pembeni. Alafu baadaye tunaweza kuongea hayo mambo mengine, ila kwa sasa hivi mimi mdogo wangu anaumwa na najua Laya uwezo wa kunisaidia mimi wewe unayo, na ndio maana mimi nakuja kwako.
Nimeshakwambia sina pesa. Mimi sina pesa. Naomba usinisumbue. Sijui unanielewa wewe? Nimeshakwambia tena, yani tena ukome kunifatafata. Mimi sio gari la mshahara na wala sina, yani sina msaada wa kukupa wewe. Naomba uondoke. Ondoka! Mimi sio gari la msaada.
Ndugu yangu,
Ah, asante sana. Mungu vipi hali?
Sijambo.
Pole.
Ndio.
Mdogo wangu anaumwa sana.
Ndio naona.
Na mpaka sasa hivi maanake sijafanikisha chochote. Nimehangaika kadri ya uwezo wangu, lakini nimeshindwa kupata msaada wa aina yoyote. Sababu na mimi mwenyewe hali yangu sio nzuri.
Bwana, kwanza poleni sana kwa kuuguza.
Asante.
Kingine bana, najua jirani yangu wa siku nyingi, kwa hiyo mengi huwa tunasaidiana, na kwa hili pia mimi niko tayari kukusaidia hiyo milioni 1.
Ndio. Mimi nitashukuru sana ndugu yangu.
Sawa, unajua sisi ni majirani.
Ndio.
Mimi nafikiri mtu ambaye unaishi naye karibu ndo kama ndugu yako, anaweza kukusaidia muda wowote ule.
Sasa kweli kabisa.
Sawa, mimi naamini kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo tutashirikiana, tutalimaliza na atarudi kwenye hali yake kawaida. Kuwa na amani, kuwa na amani.
Sasa mimi nitashukuru sana. Ila na mimi nikwambie tu kitu kimoja kwamba kama Mungu amekujalia kunisaidia mimi, basi hilo itakuwa ni swala zuri sana, kwa sababu wenyewe wanasema ndugu, yani tunajuliana katika hali kama hii, na sio kusaidiana tu katika starehe.
Sawa, ndio, ndio,
Yaani tusaidiane kwenye matatizo haya, ndio tutajulikana kwamba sisi ndugu wa kweli.
sawa sawa, ndio,
Na vile vile msaada kama msaada usiishie tu kwangu, saidia na wengine kama unaweza, yaani kwa sababu hiko ndo kitu cha maana sana.
sawa sawa, sawa sawa. Sawa, mimi naomba muwe na amani. Mimi nitawasaidia milioni 1 bila kipingamizi, yaani cha msingi tu ni kurudisha katika hali ya mdogo wako iwe sawa, ili afanye mambo yake vizuri. Mimi naamini utakuwa na amani na ujirani wetu utakuwa ujirani mwema, utazidi kuendelea mbele.
Tunakimbiana, lakini kama Mungu amekupa huo moyo, basi mimi naomba unisaidie na pia uendelee na huo moyo.
Hamna shida ndugu yangu, mimi niko tayari kukusaidia.
Sawa ndugu yangu, mimi nitashukuru sana.
Sawa, mambo mengine yote weka kando, tuingie kwenye kusaidiana, tumjaribu kumsaidia kijana wetu ili apone hapo, afanye shughuli zake kama kawaida.
Sawa. Sijajua labda kwa dada, ukienda kwa dada yako sijajua hata.
Kiukweli dada, natoka kwa kina Malibiche kuangalia hali ya yule mdogo wake. Kiukweli bwana, hali yake sio nzuri yule mdogo wake.
Hey, unachekesha kweli wewe. Unasemaje?
Nimeona niwasaidie dada.
Malibiche alikuja hapa, nimeshamwambia mimi sina pesa, kakaangu pia hana. Sasa wewe kama umeenda kujitangaza huko, wewe ndo gari ya misaada, samahani. Hiyo pesa hiyo kama inakuwasha, naomba watumie ndugu zetu kijijini, wanakufa njaa. Na kama vipi, nipe mimi hapa, shogangu kanialika shughuli, mwanae anatoka beseni. Na kama hutaki kunigeia mimi, naomba uende ukatafute vituo vya kulelea watoto yatima, kapeleke hiyo pesa.
Dada, unajua kwa nini nimekaa kimya muda mrefu dada? Unajua dada, jirani yako ndio kama ndugu yako. Hii familia sisi tupo nayo karibu sana. Mambo mengi huwa tunasaidiana dada.
Hata kama
Kiukweli dada, wewe nafikiri hukumuona mdogo wake kwa hali aliyokuwa nayo dada. Halafu ukizingatia jirani yako ndio kama ndugu yako.
nimeshakwambia sitaki kusikia habari za Malibiche hapa. Mimi kanikataa. Unanielewa wewe?
Nimekuelewa dada, ile ubinadamu unatakiwa utumike hapo dada. Bilioni 1 si kitu dada kwenye utu dada.
Sio kwa wao. Sio kwa wao.
Dada nimekuelewa. Ile hizi kazi zangu za usiku dada, usiku utakuja utaanguka. Alafu kukusaidia ndio hao majirani zako dada.
Sio kwa majirani wao. Wapo wengine pia watanisaidia, sio wao.
Ah, sawa dada nimekuelewa maana tumezaliwa wawili tu, kama tutakorofishana sisi dada, nafikiri mwisho wa siku itakuwaje?
Tena naomba usitoke. Sitaki kusikia habari za Malibiche hapa. Leo mwisho.
Nimekuelewa. Nimekuelewa dada.
Si unanielewa?
Nimekuelewa dada, nimekuelewa.
Kwa hivyo bwana Malibiche bwana, nimefika hapa nafikiri kama taarifa mlishazisikia.
Mm. Yeah.
Nafikiri dada yangu mimi yuko sawa.
Yeah.
Na nimehangaika kila sehemu na kila pande kutafuta misaada lakini sikufanikiwa.
Eh.
Kwa hiyo bwana, nafikiri msaada wa mwisho kwa kwako ndugu yangu. Naomba unisaidie kwa hali na mali, ndugu yako nimeshikwa sana.
Da, sasa pole sana ndugu yangu.
Asante sana.
Ila mimi nikwambie kitu kimoja bwana Chambuso.
Ndio.
Mimi nitakusaidia kwa sababu sisi hivi tunavyoishi ni kama ndugu.
Sawa sawa.
Yaani sio tu ujirani, sisi ni ndugu. Kwa hiyo mimi niseme kwa pamoja na wewe katika kuuguza, kwa sababu hivi tunavyoishi au hivi tunavyosaidiana, yani inafaa tu kusema kwamba sisi ni ndugu, sio ujirani tu, yaani sisi ni ndugu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi niseme kwamba katika hilo pamoja na wewe katika kuuguza, kwa sababu hivi tunavyoishi au hivi tunavyosaidiana, yani inafaa tu kusema kwamba sisi ni ndugu, sio ujirani tu, yaani sisi ni ndugu.
Ndio.
Kwa hiyo yote kwa yote, mimi niseme kwamba nitakusaidia bwana Chambuso kwa uwezo wangu.
Nitashukuru sana ndugu yangu.
Basi sawa.
Sasa hivyo unajua mpaka nimeamua kumchukua mama kutoka vijijini ili aje kukaa na mgonjwa. Maana hata shughuli zangu nyingi huwa zilikuwa zinakwama.
Mimi niko pamoja na wewe, tutapambana mpaka tuhakikishe ndugu yetu anapata nafuu.
Sawa, kwa hiyo ndugu yangu nitashukuru sana maana nimeenda kila aina ya sehemu kuomba misaada. Sikufanikiwa. Kwa sababu ndugu yangu utanisaidia, basi nitashukuru sana na mimi tutakuwa pamoja kwa hili. Ni jirani mzuri ni yule ambaye mnasaidiana na kuishi kama ndugu katika familia. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa msaada wako. Nafikiri ndio hivyo ndugu yangu, sina la kusema. Kwa hiyo ndugu yangu naomba unisaidie sana.
Kaka Chambuso, za saizi?
Naam, naam, salama mzima.
Mi mzima, nasikia Laya anaumwa, pole kwa kuuguzana.
Asante sana, naumwa kweli ndugu yako.
Kaka Malibiche, nakuomba tumsaidie Laya kama jirani yetu, kama ndugu yetu, ili mradi naye afya yake ikae salama, ili maisha yake naye yawe tu mazuri kadri inawezekana.
Mm. Sawa mdogo wangu, mimi nimekuelewa. Na hiko ndio kitu ambacho tulikuwa tunaongea hapa mimi na Chambuso. Tumeongea, mimi niseme tu kwamba tutamsaidia. Hilo mimi sina shida na wala sina pingamizi, tutamsaidia bwana Chambuso. Japo mimi sina uwezo sana au mimi na wewe kwamba kwa maisha yetu ndio hivyo, lakini tutamsaidia sisi kwa uwezo wetu.
Sawa.
Kwa hiyo yote kwa yote, mimi niseme kwamba bwana Chambuso, sisi tutakusaidia.
Sawa, nitashukuru sana.
Yeah, tutakusaidia kama ndugu yetu kwa hali na mali mpaka tuhakikishe dada yetu anafanyaje, anakaa sawa.
Nitashukuru sana ndugu zangu.
Yeah.
Mungu awatie nguvu sana katika hili.
Malibiche, mimi nimekuita. Kukuita kwangu ujue bwana, wa binadamu hatujakamilika. Kuomba msamaha. Naomba unisamehe kwa yote yaliyojitokeza. Kwani mtu unaweza ukafanya kitu bila kutarajia. Naomba unisamehe.
Mimi nikwambie tu nimekusamehe kwa sababu binadamu sisi kama unavyosema kwamba hatujakamilika, na kama Mwenyezi Mungu anaweza kusamehe, kwa nini mimi wewe nisikusamehe? Na katika maandiko vile vile imeandikwa samehe mara 70. Kwa kama Mwenyezi Mungu ameandika samehe mara 70, mimi wewe umenifanyia kosa mara ngapi? Umenifanyia kosa mara moja. Kwa hiyo ondoa shaka kuhusu hilo. Yaani mimi nimeshakusamehe muda sana. Kwa hiyo usio na wasiwasi, kuwa na amani.
Mimi nashukuru kama umenisamehe. Asante. Uendelee na moyo huo huo.
Sawa? Ila mimi nikwambie tu kitu kimoja. Kuna mambo mawili yalikuja kwa wakati mmoja. Jambo la kwanza Laya, wewe ulinionyesha hisia kwamba unanipenda. Lakini na lingine vile vile mimi nilikuwa na changamoto. Mdogo wangu alikuwa anaumwa. Kwa hiyo nisingeweza kuya maintain haya yote kwa wakati mmoja. Lakini sasa hivi tumeshaondokana na hizi changamoto. Mimi nikwambie tu Laya kwamba nimekubaliana na ombi lako.
Kweli?
Kweli Laya.
Unamaanisha au?
Laya, namaanisha yaani kitu ambacho nakwambia ndio iko hivyo.
Biche.
Karibu.
Asante sana, nimekuja kutoa shukrani bana. Namshukuru Mungu sasa hivi ndugu yangu anaendelea vizuri.
Sawa sawa, ndio.
Mimi nafikiri utakuwa mfano katika vijana wote wa mtaani hapa.
Ndio.
Wakiwa na moyo kama wa kwako, naamini kabisa tutatoboa bwana Libiche.
Ndio hivyo hivyo ndio inavyotakiwa. Unajua inatakiwa tuishi hivyo kusaidiana.
Sawa sawa.
Sema inaweza ikawa kwamba labda kwa kukosa au labda mwingine ndio hivyo, na maana unajua roho zinatofautiana.
Sawa sawa.
Kwa kwenye hilo kwamba
Bwana, awali ya yote bwana, nakuombea kwa Mungu azidi kukupa vizuri zaidi, yani ili uendelee kuwasaidia na wengine pia.
sawa sawa.
Maana kwa vijana kama wewe, kwa moyo uliokuwa nao wa kusaidia vitu vikubwa kama hivi, nafikiri Mungu akuongoze katika mambo yako unayoyafanya.
Sio kikubwa bwana Chambuso, yaani moyo tu. Unajua ndio hivyo, yaani kwa sababu pale nilipokusaidia wewe una shida. Kwa hiyo hata kama nimekupa kitu kidogo, yaani wewe unakiona kikubwa kwa sababu nimekusaidia kwenye uhitaji. Umeona? Kwa hiyo yote kwa yote mimi niseme tu kwamba tushukuru kwa sababu mgonjwa wetu au dada yetu anaendelea vizuri sasa hivi.
Hilo sawa.
Hilo ndio jambo la msingi. Na labda bwana Chambuso nikwambie kitu kimoja, maana nimesahau.
Sawa sawa.
Huyu bwana ni ndugu yangu, mdogo wangu, tumbo moja.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo ametoka kijijini kuja kunitembelea.
Okay. Sawa, karibu sana bwana.
Asante kaka.
Ajisikie nyumbani bwana.
Haina tabu kaka.
Haya bwana.
Watu wenye busara.
Bwana huyu ndugu yangu kabisa bwana huyu.
Sawa. Watu wenye busara kama nyinyi kwenye karne kama hizi mpo wachache sana.
Karibu sana bwana.
Yaani umepanga safari kutoka nyumbani kuja kutoa shukrani za msaada wake kakaangu. Uendelee kuwa na moyo kama huo.
Haya bwana mjomba, nimefurahi sana kukuona mjomba.
Haina tabu. Tutakuwa pamoja muda wote kaka.
Sawa bwana. Sawa mjomba.
Basi bwana Chambuso bwana, wewe karibu. Na mimi kwako nitakuja muda wote, kwenye shida yoyote, kwenye changamoto yoyote, yaani tuwe tunasaidiana, sio kwangu tu na wala sio kwako tu.
Sawa. Sawa bwana Malibiche bwana. Mimi nafurahi kusikia hivyo bwana. Vipi? Yule ndugu wako kike yuko wapi yule?
Yule ameenda shule.
Kaenda shule? Bwana.
Bwana unasemaje kwani?
Mungu ashukuriwe sana.
Anaanza kumuulizia mdogo wetu wa kike tena.
Bwana mimi sina imani nayo.